Inshallah, riziki ni mke wako, kile ambacho alichokasimiwa mke wako ndio kitakuwa kinapitia kwako, na wewe ndio utakuwa mkuu wa kuweza kukigawa, na muombe Mwenyezi Mungu ajalie ukigawe katika uhaki. Usili kwa mama ntilie tena kuanzia leo, usili hoteli, na kama itakuwa bahati mbaya umekula kwa mama ntilie, hakikisha na nyumbani umewacha chakula. Na kama itakuwa umekula hotelini, hakikisha nyumbani umeacha chakula. Hii ni kitu muhimu kabisa ambao vijana inatakiwa lazima mfahamu. Ukila wewe alafu mke wako hakula, ilhali Mungu amekupa riziki kupitia mke wako, alafu unafika nyumbani unasema leo na hali ngumu, basi unamuomba Mwenyezi Mungu akupe hali ngumu, na kweli utakuwa na hali ngumu. Mfano auzubillahi. Lakini kama utakuwa umekipata kitu ambao umepata riziki na riziki hiyo umepata kutokana na kuoa kwako, alafu ile riziki ukaigawa katika misingi anaitakia Mwenyezi Mungu kheri na Bwana Mtume Muhammad, wewe utakuwa umetengeneza mustakabali wa maisha yako. Na hivyo hivyo kama utakuwa mwadilifu katika chakula, ukawa mwadilifu kwa mke wako, haipiti mwaka mzima, lazima utakuwa na kwako, utakuwa na nafasi yako na utatoka. Yani watu watakuona wewe ni mtu wa ajabu kabisa, umeoa na hapo hapo umepata pesa nyingi sana. Lakini sasa leo vijana wa Kiislamu wengi wanapooa hawapati misingi ya dini, wanapooa hawataki kuswali, wanapooa hawataki kuamka kiamu laili. Lakini kama unaoa alafu unasimama kiamu laili na mke wako, kwa kweli riziki lazima uipate na lazima utakuwa ni mtu mkubwa sana katika maisha bila kuwa tegemezi kwa mtu yoyote. Na Mungu Mwenyezi Mungu akujalie hivyo. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah, leo siku fupi na tuko katika yaumu shaka. Yaumu shaka katika lugha ya Kiarabu tunasema ni siku ya kuutizama mwezi. Leo tuna tarehe 20 na ngapi? 29, siku ya kuutizama mwezi. Kwa hiyo ukijalia leo ndiyo siku ya kufunga, utakuwa umekosea kabisa. Matokeo yake utakuwa umefunga Shaabani na siku ya kufungua utafungua Ramadhani. Fa billahi bidhali, kwa sababu Mungu alivyozungumza anasema Mwenyezi Mungu kuwa huwa yeye Mwenyezi Mungu alladhi ndiye ambaye jamla shamsa siraja, ameifanya jua linatoa mwanga, walqamara nura, na akaufanya mwezi unatoa nuru, wakadarahu manazila, akaupangia mwezi vituo, sio kituo, vituo, akaupangia mwezi vituo. Kwa hiyo vituo vya mwezi duniani vipo karibia vituo 7 au 16. 7 au 16 kuna vituo vya mwezi duniani. Kwa hiyo wakadarahu manazila, akaupangia mwezi vituo, vituo sio kituo, vituo. Litaalamu adada sinina, ili kutokana na maandamo ya mwezi, ili mjue hesabu ya miaka, sio mwaka. Kama Mungu alisema litaalamu adada sana, litaalamu adada sinata, ili mtambue idadi ya mwaka, lakini Mungu asema litaalamu adada sinina, mtambue idadi ya miaka. Hii miaka ameweka jamu mudhakari salim, sinina, sinina miaka, sio sanata mwaka mmoja. Litaalamu adada sinina, ili mtambue idadi ya nini? Ya miaka. Kwa hiyo huko Uarabuni na nchi zingine zina miaka yao, na sisi huku tuna mwaka wetu, kwa sababu kujua mwaka mpaka mwaka ni kutizama matulai ya mwezi, machomozo ya mwezi, jinsi yatakavyokuwa unachomoza mwezi tarehe 29 au kutimiza 30. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie watu Ujiji elimika, na mashehe wamefanya kazi kubwa sana kuelimisha mambo ya mwezi. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayeharibika Ujiji anajiharibu yeye mwenyewe. Fata mwezi wa kuonekana Jordan, Jordan wana mambo yao na wana siku zao, wana mwezi wao, na sisi huku tuna mwezi wetu, pamoja ni mwezi ule ule mmoja, lakini ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hivyo. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tupokee mwezi wa Ramadhani vizuri, na hivyo hivyo tufunge mwezi wa Ramadhani vizuri. Ukifurahi tu kuingia kwa Ramadhani, basi tayari umekafiriwa madhambi yako, na ukichukia kuingia mwezi wa Ramadhani tayari umepata hasara. Takiwa Ramadhani ikifika, Waislamu waipokee Ramadhani. Masiku ya nyuma ilikuwa mwezi leo ukionekana, Sheikh Musa Rehani alikuwa anapiga mgogori mkubwa sana, ulikuwa unasikilizika Ujiji nzima. Puu! Watu wanajua mwezi umefanya nini, umeandaa. Hiyo ilikuwa yote ni furaha katika mji wetu Ujiji. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie wale wasioswali waswali, Funga bila kuswali, thawabu zako ni ndogo sana, thawabu zako ni ndogo sana. Na ukiswali wewe alafu ukaswali tarawehe, thawabu zako nyingi sana, sababu tarawehe ndiyo swala ya siku ya mwezi wa Ramadhani. Usiku wa mwezi wa Ramadhani ni swala ya tarawehe. Kwa hiyo kiamu cha mwezi wa Ramadhani ni swala ya tarawehe, na ukifunga wewe bila kuswali tarawehe, basi utapata maksi ndogo sana, maksi ndogo, huenda ukapata moja chini sijui ya ngapi. Kwa kweli na sisi wote tunakusudia tupate maksi nzuri, na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah ajalie dua hiyo makabula. Na Bwana Ali leo anza kuswali kama ulikuwa haswali. Haya ninayokuambia wallahi wa billahi wa tallahi utayaona kama utayashika vizuri. Na Mungu Mwenyezi Mungu ajalie dua yako iwe safi na mke wako kuheshimu. Leo heshima ya mke wako yote unapewa wewe, inatoka kwa Bwana Isa, inatoka kwa Mama Kuruthumu, unakabidhiwa wewe. Kwa hiyo wewe natakiwa uwe ni dereva mzuri, na umeitwa rajul. Rajul sababu ya kuitwa kwa sababu wewe ndio dereva. Mke wako anaitwa mar'at, sababu ya kuitwa mar'at kwa sababu yeye ni chombo cha kumwangalia tu. Unatoka kutafuta, umepigwa na jua, unafika nyumbani, unachukua zile hela ulopata, unamnunulia kitenge, unamnunulia maini, unamnunulia ubwabwa tayari ili anone, ili uende uwe unamtizama tizama tu, sababu mar'at ni pala pa kutizama. Na alipopata leo mke wako pala pa kutizama, wewe peke yako ndio unatakiwa unamtizama mke wako. Ukimvisha nguo sketi alafu ikawa inaonekana mihundi huku, alafu gauni ikaonekana kifua, basi wewe ndio unamfundisha mke wako malaya. Na chui anapoenda nini, kondoo anapoenda kwenye chui, chui lazima wamle kondoo. Kwa hiyo mke wako ni kondoo, alafu ya wanaume yote yasiokuwa na waume yanaitwa machui. Kwa hiyo wewe utakuwa umesababisha mke wako aende kuliwa. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa umemfanya mke wako aende motoni kwa sababu umemlea vibaya. Kwa hiyo inatakiwa umlee avae hijabu, wahuni wasimuoni, na hivyo hivyo uwe una wivu naye, uwe una wivu. Ukiwa hauna wivu, basi hakuna haja yoyote ya kuoa kama hauna wivu. Inatakiwa mwanaume uwe una wivu kwa mke wako. Ukimwona mwanaume anaoa hana wivu, huyo ni duyusu. Wa duyusu ka khinziri. Duyusu ni kama nguruwe, na khinziri hataingia peponi. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah atujalie uchunge mke wako. Na kuna mtindo wa simu siku hizi, siku unatoka unaacha usiku simu kwenye chaji tayari imejaa, unatoka kwenda kutafuta riziki. Inatakiwa ukipiga kwa mke wako tu umepata namba, sio unapiga inaita ti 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 inazima, unapiga tena ti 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 inazima, unapiga tena simu hiyo haipatikani. Ujue hauna mke, ujue hauna mke. Niite haraka sana siku hiyo, niite haraka sana. Mimi kama nipo nitakuja, nitamuuliza mke wako, kwa nini mume wako amekupigia simu imeita mara mbili mara tatu imekata, ulikuwa wapi? Ina maana sio mwadilifu, lakini naamini kabisa Bi Kuruthumu atakuwa mwadilifu kwako, atakuchunga, atachunga heshima yako, na Mungu Mwenyezi Mungu na wewe uwe mwadilifu, umchunge Bi Kuruthumu, ujue Bi Kuruthumu ni wewe, wewe ni Kuruthumu. Na Mungu Mwenyezi Mungu inshallah ajalie kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.